Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kweli energy drink ya Powerhouse inaweza kutibu hiyo hali yako kwa wakati mfupi sana, to be honest. Na pia katika upande wa swali lako, yeah. Kwa hivyo hiyo hali niko nayo siku zote ya kusema kwamba sio kwamba kwa sababu ni ambassador wa Tanzania lakini naishi nayo. Maana ni kwamba unapoishi nayo means kwamba popote ninapokuwa, sehemu ninayokwenda, na kuta Powerhouse, umeelewa? Kama alivyosema, in case nimekwenda Uingereza nikaikuta Powerhouse, Dubai nikakuta Powerhouse, natumia Powerhouse kwa sababu niko naishi nayo. Ni kinywaji ambacho kina relate na maisha yangu. Yes.
Asante sana.
Popote naweza kutumia.
Hoja ya mwisho. Hoja ya mwisho.
Sawa.
Naomba
Na unakuja hapo mbele.
na mbele pale. Hoja kama influencer na mwanafamilia wa Powerhouse kupitia Kings Music na shukrani kama nazileta kwako King Kiba. Kumekuwa je, kuja kwa hii kinywaji kutakuwa na fursa ya vijana wengine, kwa sababu tunajua Tanzania kuna vijana wengi wana elimu na wengine hawana elimu. Kutakuwa na fursa za kupata ajira za haraka haraka. Kuna zile ajira za moja kwa moja au zingine zile za unapewa bidhaa kisha unaenda kuifanyia kazi unarudisha chochote. Kutakuwa na fursa hiyo jamani?
Ni swali zuri. Kama Powerhouse Energy tunaangalia rika la vijana zaidi ya miaka 25, na one of our goals au vision kugusa kila kijana kwa biashara yoyote ambayo tunafanya. Kwa hiyo ipo kwenye plani yetu na tunaifanyia kazi, na kikubwa ambacho tutakifanya, tutaanza kuingia moja kwa moja, lakini sio kwenye hilo kukupa bidhaa kwenye ofisi yetu. Hiyo ni biashara ya sijui niseme za watu, lakini tutajaribu, tutaanza kwanza kufanya training. Hatuwezi kufanya biashara ya Powerhouse na wewe kama hujawa trained. Kwa hiyo tutaanza matamasha, kwenye matamasha tutakuwa na trainings, kwenye matamasha tutakuwa na hadi tutapata hata ambassadors wengine wale wa mle kwenda
Na sisi ndio tutasaidia kuwachagua wengine. Sisi ndio tutawachagua wengine. Kwa hiyo ushawishi wenu na mtakapo comment ndio kutatupa sisi ma influencer kusema bwana huyu tunaweza tukamtumia, ama sivyo?
nadhani.
Nikushukuru sana King Kiba.
Asante sana ndugu yangu. Naomba nianze na kuweka hapo mic pale aweze kuuliza swali lake. Au kuna kitu nataka kusema?
Karibu. Njoo uchukue mic. Yeah.
Asante. Mambo vipi wanahabari? Nilikuwa nataka tu niongezee maelezo ya King ambaye ameyatoa juu ya umuhimu na faida ya kutumia hii Powerhouse Energy. Kidogo tu, faida kama tatu. Najua ametoa faida kadhaa, lakini nataka niongezee tu umuhimu wa hii Powerhouse. Faida yake nini? Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya mabalozi au mwakilishi au official trainer wa Kings Music. Naomba tu nitoe tu maelezo matatu, faida tatu juu ya matumizi ya Powerhouse hii energy mpya ambayo imeingia hapa mjini. Faida ya kwanza, mbali na hali aliyotoa kutoa tu ladha ya kwenye hii energy, lakini vile vile hii energy inakupa muunganiko wa akili na mwili kufanya kazi kwa pamoja. Hiyo ni moja kati ya faida kubwa sana ya hii energy ambayo imeingia mjini hivi karibuni. Lakini vile vile hii energy ukiitumia inakupa pumziko kwa namna yeyote ile, iwe kabla ya kufanya mazoezi, iwe kabla ya kula au baada ya kula, au pindi pale ambapo unajiandaa kwenda kufanya shughuli yoyote. Hii energy inakupa pumziko. Hilo naomba tuliweke akilini. Lakini vile vile ya tatu, hii energy inakupa creative thinking pindi ambapo kuwa unataka kufanya shughuli zako. Hii energy inakusaidia sana kukupa creative thinking ya mwili na akili. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikuu vitatu ambavyo nilikuwa nataka tu niviongezee. Mimi kama mmoja wa mwakilishi wa Kings Music au kama trainer wa Kings Music, nilikuwa nataka niongeze umuhimu huo wa hii Powerhouse Energy. Asanteni na washukuru sana.
Makofi ya kutosha na asante kwa ufafanuzi mzuri. Bwana umetisha sana. Inaonekana jamani mtumiaji mzuri. Body lake la energy.
Yaani huyu bila shaka mimi nitamwombea kabisa, yani wewe unakuwa influencer kama kina Mwijaku very soon.
Asante.
Makofi ya kutosha.
Official influencer. Mkaribisheni Mr. Mwijaku.
Karibu, karibu kwenye familia bora. Hii ndio maana halisi ya King.
Huyo lazima atulie.
Mimi
Namna ya kukua. Karibu sana.
Na kama watu walikuwa hawajajua, Denzel anafanya mobile training, kwa hivyo anaweza kupata popote ulipo. Ndio maana anasema wewe ni official trainer wa Kings Music, na huwa anatumia energy drink muda mwingine kufanya ili ku connect huwa akili yake na mwili wake, na unaweza ukanywa kabla ya mazoezi na baada ya mazoezi. Thank you so much, Denzel. Karibu sana.
asante Ali, bila kupoteza muda. Sudi tu tayari.
Ana jambo, ana jambo.
Sudi, kama una jambo lako kaichukua mic pale kwa mfalme kwa King.
Maswali na majibu. Asante. Mimi swali langu kwa management ya King Kiba pamoja na Kiba mwenyewe ni kwamba hapa katikati tumekuwa tukiwa tuna post labda wimbo mtu background inasikika wimbo wa Salute ama Ndombolo, tumekuwa tukipata copyright zile restriction kutoka kwa Warner Music. Before tulikuwa tunazipata kutoka Sony Music, sasa hivi tunazipata kutoka Warner Music. Kuna kitu gani kati yako na kampuni ya Warner Music?
Kampuni ya Warner Music tunafanya nayo kazi kama distributor wa kazi zetu Kings Music. Kwa wao ndio wanadistribute muziki wetu all over the world. Kwa hiyo ukiona kuna issue yoyote ya corporate, kwa maana hiyo sisi tumewapa haki ya kusimamia haki zetu. Kwa hiyo ukifanya vibaya, maana yake wataichukua, ukifanya vizuri watakuacha.
Na imani maswali yamekwisha, na sasa hivi zoezi litakalofanya Ali, kuna zawadi kadhaa, japokuwa sijaambiwa nani na nani anakabidhiwa. Kwa hiyo mimi nadhani wewe mwenyewe utuambie zawadi zilizopo, nani na nani anakabidhiwa, maana familia yako ni kubwa, na najua pia kati ya wanahabari hapa wapo wanahabari ambao wanafanya kazi kwa karibu sana na Kings Music. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa Ali, kuna zawadi ziko mbele yangu na mimi natoa fursa kwako kuweza kumuita yoyote mtakaye na kumkabidhi zawadi hizi. Najua tuko wengi, bali tuweze kupata wawakilishi wachache ambao wanaweza wakakabidhi au wakakabidhiwa zawadi hizi tafadhali sana. Kwa hiyo Ali, natoa hiyo fursa, unaweza kumuita mtu mmoja mmoja na hapa mbele akaja akamkabidhi zawadi na tukapata ishara ya kumbukumbu ya picha leo hii katika hili zoezi. Tayari ujumbe uko hapa.
Okay, nataka watu waelewe kabisa hizi zawadi haziishii hapa.
Karibu sana Ali.
Hizi zawadi zina mwendelezo, lakini mfano leo tunatoa kwa influencers ambao tayari walikuja hapa mbele, lakini vile vile wao wenyewe kama walivyosema, wakikupenda watakuchagua kwa sababu influencer, unapo influence watu inaonyesha kabisa kwamba uko pamoja na family ya Powerhouse.
Ndio.
Kwa hivyo tunaanza leo kwa mfano wa influencers.
Tafadhali sana influencers, njooni wote mbele, Mwijaku pamoja.
Ningependa Mwijaku na Sudi Brown waweze kuja hapa kupokea hizo zawadi, lakini vile vile akifuatiwa na influencer mpya ambaye tumeteua leo hapa, Bwana Denzel.
Ndio. Tafadhali.